The one and only legendary kabisa kwenye masuala ya uigizaji na uchekeshaji. Unajua yani mtu ana siku hizi wachekeshaji wako wengi, ila na uigizaji pia ana sifa hiyo. Kwa hiyo yeye ni tofauti na wale ambao kuna mwingine anakuwa mchekeshaji tu, uigizaji bado yani hajabobea huko. Anaweza tu kuwa mtu wa kuchekesha kwenye majukwaa na nini, lakini hajawahi kuigiza. Kwa hiyo huyu ni muigizaji na mchekeshaji. Kama kuna kingine extra atatuambia leo. Bwana Mkwere atakuwa hapa na yuko tayari studio. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wako live YouTube hapa wataweza kuona. Okay. Na karibu sana kwenye The Classic hii. Mimi ni Jabir Saleh Kuvichaka Kibonge Tozi, niko na Rashid Mbegani kama kawa. Leo timu imetaradad kabisa au vipi bwana? Niko na Kipara Moruo King. Alafu nephew leo amekuja kama kawaida. Suti bwana ni Omega Thread au sio bwana? Wametisha kabisa watu wangu hawa.
Mm.
Omega Thread kama kawa. Alafu na kidonda hichi umekiona hichi?
Hichi cha
Hichi kimetoka kwa Olivia hichi dada fulani hivi. Sawa. Mimi hapa tuanze moja kwa moja. Leo tuna mambo mengi sana na baadaye hivi kuna ndugu yangu mmoja anaitwa, jina la zamani anaitwa Montel Foster, siku hizi anajiita Rap Kaya. Huyu nilikuwa namuona kwenye harakati za Zanzibar.
mm.
Kuna watu wanauliza hip hop ya Zanzibar, sijui Zenji hamna marapa, sijui au ukiwekewa bunduki useme marapa wa Zenji unakufa na nini.
Unakufa.
Sasa huyu mshikaji bwana nimemgumia. Yeye nilikuwa namuona nikiwa Zenji wakati mimi nasoma, yeye alikuwa tayari ana rap na nini. Na alikuwa mbishi sana. Unajua Zenji kidogo sio utamaduni ule wa rap na nini. Kwa wakati mimi napiga piga madude yangu yale ya kurap na nini, ndo nilikuwa nakutana naye. Kwa harakati zetu zilikuwa the same. Akawa amepotea sana. Nikawa nimepata taarifa kwamba kumbe alikuwa yuko ughaibuni, alikuwa anaishi somewhere Marekani huko.
Okay.
Sasa amerudi, nikamwambia bwana mshikaji wangu, walau for 20 minutes, walau usimulie tu zile harakati za Zanzibar, because watu kama wanaona Zanzibar yani hakukuwa na hizo harakati, na nitamtaka baadaye anitafutie wale ambao walikuwa na harakati naye. Kuna mtu mmoja DJ Kulpara, right? Ndio ilikuwa era ile, yani DJ Kulpara na wengine wengine. So baadaye hivi akiweza kufika walau tutampa maybe 20 minutes hivi mwishoni kule ili walau naye tumsikie. Lakini kwa sasa bwana, give it up kwa the one and only bwana Mr. Mkwere. Yeah. Mtaalam. Haya makofi huwa yana maana. Haya ni makofi ya heshima kupitia timu ya The Classic. Hii timu unajua ushawahi kuionaona hii, au sio? Hii timu ya The Classic huwa ina tabia kuwapigia makofi wageni wote wanaokuja hapa. Ukija hapa, yani ukija kwenye hichi kipindi hichi The Classic, wewe ujue tu kwamba una heshima kubwa sana kwenye tasnia ya burudani Tanzania. Yani hapa hatuiti tu, yani unajua sijui yani unajua yani mpaka wewe umefanya jambo. Manake wewe unaitwa classicist, yani umewahi kufanya vitu classic kabisa, na ndio maana tumeweza kukualika. Kwa hiyo haya makofi ni makofi ya heshima, na tumeamua kukuita hapa leo walau watu wapate kufahamu. Yawezekana generation zimepita, nyingine zinakujua, lakini hii generation iliyokuwepo hapa pengine haikujui, lakini ishakuona maybe wakati utakuwa na nini.
Ndio.
Mkwere Original ndio jina ambalo umelitumia la kutafutia riski.
Yeah. La kutafutia riziki.
Jina lako Hamadi vile Hemed, eh?
Hemed. Walionipa wazazi naitwa Hemedi Halifa Maliaga.
Hemed Maliaga.
Yeah.
Ewa, Hemed. Mimi nilikuwa nasema Hamadi Maliaga. Unajua mimi nina asili ya visiwani pia, kwa hiyo kule Hemedi Hamadi mara nyingi wengi wanaitwa Hamadi.
Yanafanana.
Na ukiwa unatoka shamba, ukiwa unatoka mjini unaweza ukaitwa Hemedi. Ila ukitokea shamba ambao tunasema kama huku tunaita mkoa ndio unaitwa Bahamadi.
Bahari.
Kwa hiyo huku mkoa au sio?
Eh?
Tauni huku mkoa.
Hmm?
Huku tauni mkoa.
You know Zanzibar ni tofauti na huku. Huku Tanzania bara kuna mikoa.
Oh yeah.
Mikoa Morogoro, si wapi wapi, si ndio?
Eh.
Kule ipo mikoa, si ndio? Lakini ile mikoa ile unasikia sijui mkoa wa Kaskazini Unguja, si unajua hivyo, mkoa wa Mjini Magharibi.
Mm. Mm.
Lakini katika uhalisia kikawaida huwa kule ile mikoa ile wanaita shamba.
Oh.
Anasema jamaa kenda shamba. Hemedi, karibu sana bwana, na sisi tunakufahamu kupitia Mizengwe, lakini story inaonyesha kwamba nilipata taarifa kuwa mzee wetu hivi vituko hivi ulianza zamani sana yani.
Naam. Kweli.
Tangu shule ya msingi watu wanaokujua wanasema bwana huyu kaanza mbiringe tangu shule ya msingi huyu.
Kweli.
Ilikuwa wapi hiyo?
Mugabe.
Mugabe?
Mugabe Primary School.
Okay.
Yeah.
Ya wapi hiyo? Ya Sinza.
Sinza. Sinza pale.
Okay, Sinza Mugabe.
Mugabe.
Sawa sawa.
Tell us kidogo, yani ule hivi vituko na nini ilikuwaje mpaka watu wakaanza kugundua hicho kipaji ukiwa mdogo sana?
Kama nilivyojitambulisha mara kwanza, kwa wale wa sasa hivi wanasikiliza kipindi hichi, mimi naitwa Hemedi Halifa Hassan Maliaga.
Naam.
Lakini jina langu rasmi kabisa naitwa Mkwere Original, hilo rasmi kwenye utafutaji.
Original.
Mimi kwanza nimekulia Manzese.
Bana.
Manzese pale darajani ndio nilipokulia pale. Na shule ya awali nilisomea pale Tandale Maguniani pale. Baada ya hapo nikapita kidogo kama miezi mitatu fulani hivi shule ya Ukombozi. Baada hapo nikaanza darasa la kwanza shule ya msingi Mugabe.
Okay.
Na katika hii sanaa yangu nilianzia toka niko shule. Nakumbuka ni mwaka 94 ndio niliingia kwenye sanaa nikiwa bado mwanafunzi kwenye shule ya Mugabe. Na sababu ya kupelekea kwamba niweze kuwa msanii kwamba watu walikuwa wanapenda mimi ninavyofanya darasani. Umeelewa? Kwa sababu mimi nina historia kubwa, nilisoma shule tofauti tofauti za sekondari na shule za msingi. Lakini toka darasa la 4 mpaka namaliza form 4 mimi nilikuwa monta wa darasa, lakini ndo nilikuwa mtundu. Muona bwana. Kwa hiyo sasa nilipo mwaka wa 94 hiyo mpaka nikaingia kwenye fani hii ya sanaa. Unakumbuka kipindi cha zamani sana, darasa la 7 wakimalizaga wanaitwa LY last year, umeelewa?
Yeah.
Huwa mara nyingi lazima wafanye sherehe aidha kwenye ukumbi au shuleni. Sasa katika utundu wangu mimi watu nilikuwa napendwa kweli, nilikuwa napenda sana na walimu, nilikuwa napenda sana na wanafunzi wenzangu. Sasa huwa mara nyingi matamasha haya ya kuaga darasa la 7 na kumaliza, huwa nilikuwa napenda sana kushirikishwa na walimu kwamba niweze kutengeneza baadhi ya michezo ya uchekeshaji au uelimishaji, ili wanapomaliza darasa 7 mimi naweza kuonyesha na baadhi ya wenzangu ambao huwa nawaelekeza au wanaopenda kufanya hii kazi ya sanaa. Basi safari ilianzia hapo. Kila darasa 7 wanapomaliza mimi lazima niandae kipindi au niandae vichekesho fulani nafanya. Basi walimu wanafurahi sana na wanafunzi wanaomaliza wanafurahi. Basi sanaa yangu ndio ikaanzia hapo kwamba nimeweza kuona mwanga wa sanaa.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na sijajua hapo katikati hapo vitu gani vilikuja vikapita. Lakini tulikuja tukaona kama wewe ulichaguliwa kuwa replacement ya marehemu Maxi kupitia vile vichekesho ambavyo vilitangulia, ilikuwa ni Maxi na Zembwela, au sio bwana?
Ndio.
Na Babu Zembwela.
Ndio.
Marehemu Maxi akatangulia mbele za haki bwana, na yule bwana alikuwa mwamba sana. Sasa ulivyokuja, kutokana na jinsi ambavyo maumbo na nini muonekano, na yeye kwa sababu alishatangulia, watu akasema bwana huyu ni mdogo wake Maxi. Mdogo wake Maxi kapewa shavu pale, amreplace kaka yake, ona bwana. Sasa kutokea huku shuleni mpaka kuja kuipata ile nafasi hapa, kuna safari hapa ambayo hatuijui. Ndio hiyo unaweza wala ule ukatupatia hapa.
Safari ambayo baada ya kutoka hapo nilienda tena mimi shule sekondari, shule ya vipaji Makongo pale, Makongo High School nilisoma pale. Na kama unavyojua kipindi cha zamani sana Makongo ilikuwa nawika sana kwenye mambo ya michezo. Wasanii mbalimbali walitokea pale, watu maarufu, kina Babu Ayubu, kina Jose Mara, mwana bwana ambao nilisoma nao, na kuna wale waliotangulia watoto viongozi ambaye sasa hivi ni waheshimiwa kama Ridhiwani Kikwete.
Ulikuwa nao pale.
Kina marehemu Amina Chifupa, wote tulisoma nao, lakini wao walinitangulia.
Rest in peace.
Sasa shule hii ilikuwa na vipaji. Mimi nilikuwa naendelea na shule pale, baadaye nilipomaliza pale nikaingia kwenye vikundi vidogo vidogo hivi, ambaye kuna kikundi kimoja kilikuwa kiko pale Afrika sana, kilikuwa kinaitwa Kideose. Nilikaa miaka kadhaa kama mmoja na nusu hivi, nikatoka pale nikaenda kuna kikundi kimoja kinaitwa Da Talent Msasani kule. Baada ya hapo nikahama tena nikaenda kuna kikundi kimoja kile kinaitwa, kipindi hicho kinaitwa Fukuto Arts Group cha Mr. Chuzi. Kulikuwa na mchezo ule wa zamani kunaitwa wa kwanza kabisa ulikuwa na hit sana ule
Wafukuto.
Wa Fukuto. Kuna mchezo fulani ulikuwepo kipindi kile ndio ambao nilicheza, rangi ya chungwa.
Rangi, okay.
Rangi ya chungwa. Baada nilipotoka hapo sasa nikaingia Kidedea. Wakati Kidedea na wika pale ITV kama unavyojua. Basi nikapata nafasi pale.
Nikacheza sini moja. Umeona?
Ilikuwaje hiyo sini?
Yani nilipocheza sini moja kipindi kinacho, yani ndio ilikuwa ya mwisho. Yani kwamba kumaliza mkataba.
Umeingia dakika za jioni.
Dakika za jioni.
Unaona bwana? Yani nilipata nafasi ya kucheza na yule bwana aitwa, kipindi kile alikuwa anawika sana, aitwa Labadina. Alikuwa na sauti fulani Labadina.
Labadina.
Alikuwa anazingua zingua sana ya.
Na yule bwana mimi nilikuwa nampenda sana, nikalilia kweli nafasi ile. Bwana ndio hivyo, kama zali kanidondokea, nikafanya interview watu wengi, lakini nikapita. Kupita mpaka sini ya kwanza kucheza na yule bwana, naambia mkataba umeisha.
No.
Yale yale ya Masanja.
Gundu. Unasema kwamba kama unakuwa na gundu hivi.
Unaona bwana, mimi basi nikasikitika sana na nafsi yangu mpaka nikamfuata Labadina nyumbani kwake Sinza kule kwa nakaa. Nikamfuata bwana, tunafanyaje sasa bwana? Da, yani mimi ndo sini moja tu inakuwaje? Umeona bwana. Yule jamaa akaniambia bwana, sasa tunafanyaje hapa? Basi tulia tu, ngoja tuangalie labda mkataba unaweza kwa new tena. Basi nikakaa mwezi wa kwanza wa pili hamna mkataba, kipindi kingine kikaingizwa pale. Kwa hiyo ina maana Chemchem Arts Group Kidedea ikawa imemaliza mkataba baadaye. Kwa kuwa nilikuwa napenda sanaa kiukweli, nikaingia nikabidi sasa nirudi tena kwenye kikundi kile nilichotoka cha Dar Talent. Ambaye kipindi hicho natoka Sinza Mugabe pale na miguu mpaka Msasani Tido macho kule na mguu, yani sina hata mia mfukoni.
Bana.
Taratibu namna hii nakata chocho zote, yani mitaa yote ya Manzese Kinondoni, mitaa hii naielewa vizuri. Mpaka natokea Msasani Tido pale mazoezini. Basi nikaenda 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 miaka kadhaa. Lakini kipindi hicho nilikuwa napenda sana kuingia kipindi cha Mizengwe. Wakati yuko Marlene Maxi na Zembwela wanafanya kazi, nilikuwa napenda sana binafsi. Basi nikaendelea tu kwa Dar Talent, lakini mwisho wa siku ikatokea kwamba Marlene Maxi kabla hajawa marehemu alikuwa anaumwa. Sasa yule producer yule anaitwa Christian Muhenga. Sasa akawa anatafuta wasanii, umeelewa bwana, ili waweze kufanya nafasi ya vichekesho. Basi katika pita pita tukapewa na mtu mmoja alikuwa mle ndani akaole sana group, tukaitwa bwana, hebu twendeni nyinyi, mbona mnaweza sana huku. Akawa kama ametuiba kwenye kutoka kwenye kundi la Dar Talent kutupeleka kule tukafanya interview. Kweli bwana, mimi nikaenda kule, lakini rafiki yangu wa karibu sana alikuwa yule Masele Chapombe yule. Ndio nilikuwa nimeanza naye sana binafsi, umeona. Basi nikamwambia Masele, twenzetu na kule tulikuwa pea hiyo hiyo, twende tukafanya interview. Basi tukaenda pale lango la jiji pale. Kwenda pale tukakuta siku hiyo, siku ya interview, watu wengi, yani zaidi ya watu 300.
Do?
Bana.
Umeona kila mtu anataka nafasi hiyo. Umeelewa?
Ilikuwa nafasi moja tu.
Nafasi ni moja. Nafasi ni moja. Basi si tukaenda pale tukagawanywa, haya nyie mko ngapi? Wawili. Kila mtu akae wawili wawili. Bahati nzuri na sisi tulikuwa wawili, tulikuwa kama tumeshajipanga wawili. Sasa basi watu wakapangana pangana, wakakuja wale wachekeshaji wengine matumbo tumbo wale mtaani wale kibao pale.
Wanafanya kama vitu fulani hivi nini?
Wana maneno wale.
We. Basi wale jamaa kabla hatujaingia kwenye interview wakawa nje pale wanajichetua kweli kweli, watu wanacheka pale. Mimi nikasema, nikamwambia Masele,
Hapa stoboi hapa.
Wastani.
tutaweza kweli? Basi pale ile interview, kwa sababu watu walikaa nje, watu wale jamaa walikuwa wanafanya, watu wengi walikuwa wanapenda wanacheka.
Yeah.
Watu basi wagaia wengine wakawa wamekusanyika pale kuangalia wale matumbo tumbo wanaofanya mara hivi mara hivi. Mimi na Masele tukatoka pembeni kwa bwana ndugu yangu, au tuondoke. Sasa tukasemaje? Sasa sisi tukiondoka hapa tumeletwa na mtu ambaye jamaa mmoja anaitwa Hedi, alikuwa anaitwa Frank Mikongi kama tunafahamu.
Eddie, Frank Mkonge.
Yuko nje sasa hivi.
Yeah.
Ndio yule atupeleka pale. Nikasema sasa au tumwage, tuondoke tu. Hapa tuizi hatutoboi hao. Sana wameanza muda mrefu. Masele akasema wewe tulia bwana, wewe ngoja tu bwana. Haya sawa, basi watu wakapanda wakapanda kwa na sisi tukapata nafasi pale, tukaingia tukafanya interview. Lakini sasa kitu cha kufanya binafsi hata wale wenyewe walipenda. Kwa sababu kwanza sisi tulivaa smart. Tumeulamba kabisa, umeelewa eh? Na style ya Masele ile ya ulevi na mimi mwenyewe mambo yangu nilivyofanya pale kidogo tukafuata faraja fulani. Basi tukatoka. Ikaenda tukampewa kama wiki mbili bwana. Baada ya wiki mbili majibu yenu yatatoka, mtakuja taandika majina pale.
Tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu majibu hatoki. Nikaanza hapa tushapigwa chini hapa. Unaona kipindi hiko Marehemu Max bado yuko Mwananyamala anaumwa. Umeona?
Anaumwa. Da.
Kwa hiyo kipindi kilisizi fulani kama wiki kadhaa hivi. Zembwela alikuwa anachukua baadhi ya wasanii wengine, alikuwa anacheza nao kama kina Mzee Matata, Makelele nilimkuta. Umeona bwana, anacheza cheza nao kina Mkono, kina Mainda, kina nani. Basi mimi baada ya kama mwezi umepita namna hii, tukashangaa tunapewa maelekezo, maana simu wakati huo nilikuwa sina. Bwana naitwa wapi wewe? Kule kule Kaole. Sikufurahi sana, nikamwambia mimi peke yangu ana Masele yule mwenzako mnaigizaga mlevi. Basi nikamtafuta Masele, alikuwa anakaa huku Mikocheni, tukaenda na mguu mpaka Kaole pale siku ile. Kwenda pale
Mzee umepiga sana TZ11 hizi.
sana sana bro. Mimi nimehangaika sana kwenye sanaa hii.
Say, noma sana.
Nishahangaika sana miguu sana. Umeelewa? Basi tukaenda pale mpaka pale Kaole pale, tukakutana na Zembwela bwana siku ya kwanza. Siku Zembwela alikuwa anamuona kwenye video siku hiyo ndio siku ya kwanza.
Superstar hiyo.
Yeye tayari kishachomoka.
Madogo vipi? Mambo shwari.
Babu kapambana sana yule kwenye sanaa, sure.
Tunataka tufanye wala bana. Sawa. Basi tukaenda pale, nikasema bwana nataka nifanye kazi na nyinyi. Si mmeambiwa eh. Kwa hiyo kati ya nyinyi wawili natakia kwenye mchezo tuliotunga acheze mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa sababu nafasi ya Max si moja, kwa hiyo natakia acheze mtu mmoja. Nani anaanza kati yenu? Tuko mimi na Masele hapo. Kila mtu ana mind ya siku ya kwanza aonekane yeye. Nikamwita Masele pembeni, nikamwambia Masele, hebu njoo bwana ndugu yangu. Unajua mimi nimefiwa. Umeelewa? Sasa Jumapili hii ndio na nafasi. Ijayo mimi sitokuwepo hapa. Umeona bwana?
Unampanga?
Nampanga Masele ili mimi nianze kurekodi mimi. Masele sikumbuke siku ile naye alinipa sababu yake. Ah, kweli wewe niachie mimi kwanza bwana. Umeona bwana? Mimi nitakuachia safari zote. Yaani mimi narekodi mara hii moja, zote nitakuachia wewe.
Wasanii mnaleteana sanaa.
Sasa tukaona gombana kati ya mimi na yeye bwana. Nianze mimi, nianze mimi, nianze mimi. Mwisho wa siku nikaanza mimi. Nikafanya mambo yangu, maana siku ndio kwa siku ya shooting. Director Christian Mwenga alipenda sana. Alipenda sana nilichokifanya. Ah, safi. Sasa siku inayokuja tena, wiki inayokuja Jumapili nyingine naye inabidi sasa wale tuliowakuta waanze kupanguliwa, aingie Masele. Kwa hiyo nikaingia mimi na Masele tukafanya kitu kimoja. Director yule akafurahi sana. Akamwambia Zembwela, fanya na hawa.
No.
Ushaelewa?
Kwa mkala mashavu wote.
Wakati huo sasa Kaole Maizengo ilikuwa ndani ya Kaole. Umeelewa? Ila ni kitengo tu cha uchekeshaji ikiwa ndani ya Kaole.
Yeah.
Tukaenda bana, tukaendelea tukaanza kufanya kazi kwa tukua mimi, Masele, Zembwela, mwana bwana na dada mmoja hivi, sikumbuki jina lake. Lakini baadaye Zembwela, bila Zembwela kana tupenda sana. Unaona, yule Zembwela yuko straight sana, mkali sana, umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwenye kazi yani mkali sana. Lakini ukali wake sasa hivi naona matunda yake ni kitu gani. Ni ana masomo nataka kuelekeza uweze kuelewa vizuri. Basi tukawa tumeingia pale. Wakati huo baada ya kukaa muda kidogo tu, kama sini ya kwanza ya pili ndo Marehemu Max akafariki.
Okay, fariki.
Unaelewa?
RIP.
Kwa hiyo sasa jinsi mimi nilivyoingia kwa muda ule na Marehemu Max alivyokufa, watu wakaunga pale pale.
Yeah.
Na mlikuwa mnafanana na Max.
Umeelewa? Ya, na sio kufanana tu, ni mtu ambaye alinifanya mimi niingie kwenye sanaa.
Ulikuwa yani kama amekuinspire.
Sasa inatokea muda vingine nikifanya vitu naona kama watu namuiga, lakini automatically vinatokea kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo ndio maana rahisi watu wakaunga vibe, bwana huyu ndio mdogo wake Max.
Ndugu wake Max.
Umeona bwana, mpaka wanaongea bwana, hata hao ni station wamefanya fadhila kwa sababu yule kafa umemchukua mdogo wake.
Tukaunga humo humo.
Kweli inakuja hizo story ya kweli.
Uelewe?
Yeah.
Sasa yani huwezi kuamini mpaka leo hii kuna watu mpaka wananipigia simu. Unaamini mimi ni mdogo wake Max toka nitoke.
Yani kule Twitter ama mtandao wa X kuna maswali mengi sana waliniuliza kabla hujaja kwamba tuambie huyu ni mdogo wake ama la. Tulikuwa tunasikiliza stories za ndugu yetu hapa Mkwere OG kabisa, ambaye alikuwa anatupa namna ambavyo aliweza kuqualify kuipata nafasi ya the one and only marehemu Maxi. Mimi swali langu hapa kidogo kabla tujaelekea mbele zaidi, ilikuwa ngumu kiasi gani? How tough was, kwa sababu Maxi Ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa kipaji cha hali ya juu sana. Mimi I remember nilipokuwa nikimwangalia Max nilikuwa nacheka yani non-stop yani. Kwa sababu kwanza ule jamaa akitokea tu hivi unacheka. Yaani hajaongea kitu chochote Max unacheka. Ambayo hiyo pia na wewe Mungu amekubariki. Yaani mtu anaweza kukuona tu akaanza kucheka for no reason kwanza, ni kwa sababu tayari ameshakuzoea hivyo. Na wakati mwingine pia hata ukizungumza serious mtu anaona unazingua. Hata hapa story kwa sababu jamaa kama anazingua, unajua eh? Akianza kuzingua nitakuchezea mfano hapa wa mizinguo yako kidogo, ngoja time ifike kidogo. Ilikuwa tough kiasi gani kuweza kui replace ile nafasi ya Max?
Unajua kwanza kwenye kazi zetu hizi kufahamika kwa kazi ndio kunafanya uweze kumfurahisha mtu hata anapokuona. Yaani mtu anavuta tukio lako. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu kama mtu akufahamu ukifanya jambo tu mtu anasema huyu chizi nini? Umeelewa? Kwa hiyo uelewe utofauti huo ulivyo.
Yeah.
Sasa Mwalimu Max ile kazi yake anayofanya watu walikubali, walipokea kwa mikono miwili.
Yeah.
Sasa kwenye kazi zozote mtu akikupokea kwa mikono miwili, kila jambo utakalofanya kwake ni zuri.
Kabisa.
Unaona, kwa mfano mimi na wewe, wewe ukisema neno hilo lakini nikaliongea mimi Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nimeliwakilisha tofauti kwenye comedy.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni comedy ni vitu hivi vya maisha ya kawaida tu, ila kuvibadilisha kwenda kwenye njia ya vichekesho, kwenye uchizi yani.
Sure. Yeah.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo na maana wewe umeongea, umesema na mimi nimesema lakini mimi nilichosema wote mmefurahi. Kwa hiyo ina maana Max mpaka watu wamemkubali kwamba kiasi kwamba hata akionekana mtu anafurahi kwa sababu anakumbuka yale matukio alikuwa anafanya. Kwa hiyo hata mimi Watanzania wamenipokea kwa sababu na matukio ambayo nayafanya yanafurahisha, yanagusa jamii. Kiasi kwamba mpaka mtu akiniona tu akivuta hisia kwa matukio ambayo nafanya lazima atafurahi tu.
Sure. Sure.
Umeelewa? Na vizuri ucheshi, unajua ucheshi sisi tuna mitihani mmoja. Mtu unavyofanya burudani za vichekesho kwamba lazima na wewe ujikubalishe kwenye jamii.
Sure.
Huwezi kuwa mchekeshaji au mcheshi alafu wewe uko unamkazia mtu anataka kukuita achana mimi bwana, wewe vipi? Ile mtu inamjenga kwamba hata akiwa na furaha kukuona akufurahie na wewe umfurahie, wewe ukamcancel pale, basi ule upendo kwa nafsi yake unatoka.
No, yeah, kabisa.
Kwa hiyo hata ufanye nini, achana naye tu, unatoka. Unajua kumbembeleza mdau mpaka kukubali. Na especially kwenye hizi kazi zetu za kwenye TV, mtu akuone live lakini mpaka anacheka, tunaotumia akili nyingi sana.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Tofauti na ile stand up comedy mtu anacheka namna hiyo unaangalia kafurahia hajafurahia. Maana hapo unajua wewe sasa sichekeshi jeshini. Umeelewa? Umeelewa kwa sababu unaweza kupewa kazi kwa chekesha jeshini alafu hawacheki na wanakuuliza vipi ushaanza kuchekesha? Wewe unachekesha nini?
Watu wana habari.
Sure.
Umeelewa sio? Kwa hiyo sisi kazi zetu tunazofanya kwamba lazima na wewe binafsi mtu unavyokutana naye na wewe umpokee.
Yeah.
Ile handling yako inamfanya yeye aweze kukubali zaidi. Kwa hiyo huo ndo mitihani ambayo swali lako uliouliza kwamba Max alikubalika vipi ni matukio yake, na mimi nimekubalika vipi matukio yangu ambayo nayafanya kwenye jamii.
All right.
Yeah.
Sawa sawa bwana. Kimsingi ni kwamba mtaalam huyu hapa tuko naye hapa anaitwa Mkwere OG, na hii walau ni sehemu ya safari yake pia. Maybe kuna chochote hapo kabla hatujaendelea kusogea hapo, nephew and Marua hapo kwa hapa tulipoanzia.
Marehemu Max alifanya sanaa yake kwa ukubwa sana. Haikuwa kwa muda mrefu sana, lakini alifanya kwa ukubwa sana, watu walimpokea kwa mikono miwili, na alikuwa anachekesha mno kiukweli kabisa.
Yeah.
Mimi mwenyewe marehemu alikuwa ni one of my favorites kabisa kabisa yani.
Max.
Mimi labda nikukate kauli hapo.
Yeah.
Mwalimu Max sio kama ameanza sana muda mfupi. Mwalimu Max ni msanii wa zamani sana.
Kweli eh?
Ukiuliza Macheni, baya Macheni, Max alikuwa pale, watu wengi wanamfahamu.
Baya Macheni.
Bwana, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Max alianza sanaa, mimi namjua long time sana, mimi mdogo.
So let's say alienda mjini. Alienda mjini kwa muda mfupi.
Kwenye utandawazi sasa.
Yeah.
Kwenye TV.
Umeelewa?
Yeah. So swali langu ni kwamba wakati unapata unapewa nafasi ya kucheza kwenye nafasi yake, katika kichwa chako ulikuwa unasema ngoja nikamfunike ama wache nikawe mimi?
Unajua pengo lolote la marehemu haliwezi kuzibika. Marehemu yoyote, hata awe chizi, huwezi kuliziba.
Yeah.
Mkwere mmoja, hata uende Yugoslavia, Marekani, wapi, Mkwere ndio mimi.
Sawa sawa.
Jabri ni yeye, hata uende wapi.
True.
Hata kama unaondokea bonge kama yeye utafananishwa tu. Kwa hiyo Max ni Max.
Sawa sawa.
Mkwere ni Mkwere. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa namkubali na vitu vingi nilikuwa natoa kwake kutokana na jinsi anavyofanya. Kwa hiyo naamini kabisa sijaenda pale kwa ajili ya kuziba pengo lake.
Okay.
Ila nimeenda kuliendeleza kazi yake aliyokuwa aloiacha.
Nice.
Hilo ndo kubwa.
Okay.
Na sanaa zetu hizi ukisema ufanye kitu fulani ili umshinde mtu fulani unafeli.
Sahihi.
Kwa sababu utafanya kwa kuiga. Haitoki ndani ya nafsi yako. Ndio maana sasa si wachekeshaji, wapo wachekeshaji wa mpito. Umeelewa eh? Kwa sababu naambia ni kitu kimoja kwamba wasanii wa mpito, wewe unajua kuna kipindi kana miezi fulani akitengeneza clip yake tunajua naye msanii mpaka bungeni anafika.
Wa mpito ni kama wapi hapo?
Hao sasa hivi unazungumzia hao Instagram.
Ndio hao hao, si utandawazi.
Hicho mwanangu, hicho amezungumza kitu kizito sana hicho, unajua eh? Kipara bora cheka. Ni kweli mwanangu, yani kuna watu wametokea katikati hapa au tuwataje mwanangu. Ana clip moja labda na kitu kimoja. Alafu ndo tayari unaomba mara hii anapiga interview kama 20 hivi. Mara kapewa sijui ubalozi wa nini.
Balozi.
Pengine ana neno hili.
Mo.
Afu interview zikiisha na vichekesho vinaisha.
Maisha.
Yani ikiisha tu pale naye kapotea mwanangu. Sasa wako wengi na, lakini tukianza kumemorize hapa tunawajua. Sawa, asante. Asante kwa hilo.
Mchekeshaji wa mpito.
Sasa au wa bahati mbaya unaweza kuwaita hivyo.
Wa mpito Hii ya pili ndo kali zaidi.
Wa bahati mbaya. Hao hawaishi sana. Hao wachekeshaji kama hao hawaishi sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano kama sisi kwenye kundi letu ambayo tunarusha kwenye kipindi cha Mizengwe. Nyinyi labda niwaulize mlianza kuliona toka miaka ngapi?
Mimi tangu sijui niko
Kitambo sana.
Umeelewa?
primary, sijui primary, sijui primary hapo kwa sababu Maxi sisi tuko primary mwanangu.
Kitambo sana.
Yeah.
Wengi tuko primary school.
Umeelewa? Sasa kipindi kile mimi nakumbuka niko pale na miaka kama 23. Nafanya kazi pale.
20?
23. Na miaka 23 pale.
Yani muda uliotumia kufanya kazi.
Niliotumia kuwa pale kwenye kile kituo pale miaka 23.
Kwa hiyo tangu 2001.
Yeah.
Mchezo.
No. Mzee, si mchezo.
Sio mchezo ya. Mimi nakumbuka kwa sababu Maxi tumemwona, si tuko primary. Kwa hiyo huyu akisema miaka 23 ni sahihi kabisa.
Of course.
Kwa hiyo sababu Max niliotangia mwaka 99, alifanya kama miaka miwili tu.
Pale.
Umeelewa? Ndio mimi nikaingia pale. Sasa tunasema kipindi kilikuwa zaidi ya miaka 23 mimi nipo. Lakini kila wiki tuna jukumu la kutengeneza kipindi na watu wafurahi.
Yes.
Content mpya kila wiki.
Umeelewa? Sasa niambie mimi nani atafanya jambo ambayo likaweza kudumu kwa miaka hiyo?
Hakuna.
Ndio maana wasanii wa bahati mbaya atengeneza neno lake moja tu tala hilo linampeleka bungeni, ubalozi, sio nini. Umeelewa? Lakini sasa ndio hivyo tunaenda na utandawazi, usiwezi kulaumu sana, lakini kwamba wapo wasanii wa design hiyo.
Maana yake kila mwaka una wiki 52. Tukiassume kwamba kila mwaka kuna kila siku, kila wiki kuna kipindi kimoja. Kwa mwaka tuna vipindi 52. Tuachane na vitu kama kuna dhifa ya kitaifa, kuna public holiday, kuna nini, haziwezi kuwa 20. Kwa hiyo tuamini kwamba kila mwaka kuna vipindi 45. Kila mwaka. Tuseme hizi wiki 7 ni public holiday, Christmas, nini. Kila mwaka kuna vipindi 45.
We, mahesabu kama nilifanya 50. Kwa sababu ni mara chache sana wiki mbili nzima kisiruke kipindi.
50. Kwa hiyo ina maana kila mwaka kuna vipindi 50.
Yeah.
Kwa miaka 21, kwa miaka 10 ni vipindi 500. Kwa miaka 20 ni vipindi 1000. Kwa miaka 20 ngapi?
Mitatu.
23.
Mitatu. Kwa miaka mitatu.
Mitatu. Hiyo ni takriban vipindi 150. Kwa hiyo vipindi 2150. Sio kawaida.
Huyu mtoto wa mahesabu mbaya sana.
Anaonekana.
Mtoto wa mahesabu hapa ndo.
Hongera mzee, hongera kwa sababu hicho ni kitu ambacho kwenye maswali yangu hapa pia nao nilikuwa nasema mnawezaje kupata story za kila siku na zikatofautiana.
Sasa hapo nikupe kitu kimoja, siri yetu sisi. Sisi tunafanya wakati uliopita, uliopo na ujao. Ndio siri kubwa ya kipindi chetu kile.
Ambao kivipi hiyo?
Yaani kwamba anasema kwamba hiki tunachokiongelea kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata ukichukua kipindi chetu leo tuliocheza mwaka labda Labda mwaka 2004, ukikieka leo bado ile mada yake inafundisha mpaka leo.
Sahihi kabisa.
Ndio maana kuna watu walikuja wakatengeneza vitu vya kampeni, ugomvi, sio kitu gani. Hiyo vitu vishapita. Umeelewa? Unaweza kutengeneza vitu vya corona, hatuzungumzii corona sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukileta mchezo wa corona hapa mtu hakuelewi.
Yeah.
Sasa sio umeelewa?
Yeah.
Sasa kuna vitu vile ambaye havidumu, kuna vitu vinaishi. Hata wewe mwenyewe kuna baadhi ya miziki ukiisikia toka zamani umesikia mpaka leo ipo.
Cool.
Yaani iko kwenye masikio ya jamii yetu na haichuji. Ule ujumbe ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Ndio siri kubwa ya kipindi chetu cha Mzengo.
Sahihi. Sahihi.
Bana, safi sana.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukiongelea kwamba mpangaji ananyanyaswa na baba mwenye nyumba, wapangaji wataendelea kuwepo na wenye nyumba wataendelea kuwepo tu.
Of course.
Hata Ulaya wapo wenye nyumba na wapangaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye jamii. Hakina labda ndio muda wake au sio muda wa mavuno.
Na no.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na staili hiyo huwezi kuchuja kwa sababu kila siku unazungumzia kuhusu jamii, ilifanya hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo lazima utajifunza tu. Lakini ukiongelea kitu kimoja tu ambacho kipo kwa muda huo, alafu ka trend, baadaye utakufa kwa sababu unaamini wewe mwenyewe utashangaa, hey, bahati bwana hiyo clip inakwenda inakwenda, basi unajiona wewe msanii. Kumbe watu wamehasa huku chini kuliko unavyofikiria.
Yeah.
Mimi bro nimepambana na vitu vingi sana. Mimi kwa umaarufu niliokuwa nao nishabebea sana mastaa wenzangu mabegi.
Hiyo ilikuwa nani ulikuwa unambebea? Hebu tubaki hapo kidogo.
Uelewa, uelewa. Nishabebea.
Babu ni Zembwela. Ujue Zembwela inabidi tumwalike kwenye hicho kiti hicho. Babu ngoja tunamlia tu timing, siku tutamuomba kwa heshima na taadhima akae hapo. Babu ujue naye kuna moja katika zile pilika pilika zenu zile niliona moja hiyo alinichekesha sana, lakini nikasema ah, huyu jamaa alikuwa. Kuna moja alikuwa anadaiwa kodi na mwenye nyumba.
Ndio.
Aka mkwala wake, yani mwenye nyumba, siku alikuwa anakuja mwenye nyumba akamkuta Zembwela akasimama kichwa chini miguu juu, yani kwenye mlango wa nyumba pale. Mwenye nyumba ilikuwa sijui ni wewe, mwenye nyumba akala kona akasema alikuwa anakusalimia tu. I remember that yani. Kwa hiyo Babu Zembwela naye inabidi soga tumwalike hapo kwa heshima sana. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mitihani ni mingi sana ambayo tumepitia. Hata zamani hawa madirector wetu, maproducer, mpaka upate nafasi ya kuigiza da. Shughuli, yani
Sikuonyesha sana.
Shughuli.
ujipendekeze kweli. Yaani kiukweli tumeteseka wakati kipindi hichi ambayo vyombo vya habari hivi viko vichache, shida shida bro. Lakini sasa hivi watu wanachipuka, ndio maana sasa hivi unaona huu utandawazi uliokuwepo, wasanii ni wengi.
Sasa fresh, ni wewe mwenyewe.
Na sisemi tu Mkwere ndio mchekeshaji, hapana. Kuna watu wanachekesha kuliko Mkwere. Sema mimi nimepata bahati tu ya kufahamika.
Sahihi. Yeah.
Maneno sahihi kabisa. Of course sio bahati tu, una talent na kila kitu, lakini hiyo kwamba ndio imepatikana nafasi, Mungu amejalia. Yeah, sure. Maana usijitoe bana, talent ipo ndugu yangu.
Ni kweli ipo, na ndio maana nimesema hata historia yangu nimeanza zamani. Ila kuna watu wamekurupuka tu kwa jambo fulani ndio kaja naye mchekeshaji.
Zamani, yeah, sure.
Ndio maana mwisho wa siku wanakwama.
Okay.